Serikali yetu imejenga hospitali 10 za wilaya na hii moja ya mkoa katika mradi ule wa COVID-19 ambao kwa kweli ni kutokana na juhudi zako na huruma zako kwa Zanzibar tumeweza kufikia hayo. Mheshimiwa, baada ya kufanya mradi hii tumeweza kuongeza vitanda vya wagonjwa kutoka mwanzo 1445, sasa hivi tuna vitanda 2645 vya kulazwa wagonjwa katika hospitali zetu. Tulikuwa na ICU moja tu ya hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo ilikuwa na vitanda 8. Sasa hivi tuna ICU 14 ambayo zina vitanda 80. Tulikuwa na theater 11. Tuko na theater 11 ambapo kwamba kwa ajili ya kina mama ilikuwa moja, lakini sasa hivi tuna theaters 35. Katika hizo 13 ni maalum kwa ajili ya kina mama. Kwa hivyo huduma zetu zimepanda chati kweli kweli. Mambo si hayo, lakini vile vile ilikuwa tuna emergency moja tu Mnazi Mmoja, sasa tuna emergency zote 13 Unguja na Pemba. Mheshimiwa, haya ni maendeleo makubwa ya kujivunia na kwamba tumepiga hatua kubwa sana sana, lakini kama ulivyoona na ukatembelea mwenyewe ukasema hospitali hii iko katika kiwango kikubwa muhimu sana. Wafanyakazi wetu akakwambia hapa mundani humo, lakini itabidi niseme hapa hapa, mambo yenu ya Mnazi Mmoja yaacheni Mnazi Mmoja, fikia Lumumba. Mambo yenu ya Mnazi Mmoja yaacheni wapi? Mnazi Mmoja, fikia Lumumba, mje mfanye kazi kwa customer care hali ya juu. Tena tujitahidi sana kutoa huduma safi na salama kwa wagonjwa wetu wote bila tatizo yoyote. Kwa hivyo mheshimiwa, hilo tunachukua sisi viongozi, na nimetangaza hapa kwa sababu wote wako hapa wanasikia kwamba ya Mnazi Mmoja tuache. Ushakatika huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi hospitali ambao umeifungua rasmi hivi leo umefanya mkoa huu kwa mara ya kwanza kuwa na hospitali yenye hadhi ya rufaa ya mkoa, na kwa mara ya kwanza mkoa huu kuwa na hospitali yenye ICU ya watoto wachanga, ICU ya wazazi, ICU ya upasuaji na ICU ya kawaida. Kwa hiyo mheshimiwa, hapa pana ICU 4. Kwa kweli tunaamini kwamba hospitali hii itapunguza gharama kutokana na rufaa zisizokuwa za lazima kwenda kupata matibabu ya kibingwa ya kibobezi nje ya Zanzibar. Mambo yote watu watapata hapa hapa, tutaleta wataalamu kutoka nje na sehemu nyingine duniani kuja kushirikiana na wataalamu wetu ili kuwapa ujuzi zaidi na kufanya kazi. Hospitali hii daktari wote kutoka nje akija hapa atafanya kazi zake bila tatizo lolote, na kwa bahati nzuri wenzetu wako tayari kushirikiana na sisi katika masuala ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwamba kwa juhudi kubwa amesimamia yeye pamoja na viongozi wote katika kuona kwamba fedha zile za COVID-19 zinatumika ipasavyo kwa ajili ya maslahi ya Wazanzibari wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufunga hospitali hii utasaidia sana sana katika utoaji huduma bora za afya kwa wananchi wapatao 893,169 kutoka shehia 121 za mkoa Mjini Magharibi. Mheshimiwa, kwa hali hiyo basi rufaa zetu zitakuwa zinakwenda kwa mpangilio na sio vile zamani shagla bagla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mnazi Mmoja ambao inatarajiwa kwa mwaka huu 2024 tunaifunga, tunavunja majengo yaliokuwa holela, tunabakisha majengo yale yaliyo katika hifadhi ya Mji Mkongwe, tunaweka chuma cha rufaa cha hospitali ya Mnazi Mmoja mara 10 kuliko hapa. Mheshimiwa, itakuwa ni hospitali sio ya kitaifa tu, ya kimataifa, kwa sababu Zanzibar tuna wageni wengi sana. Tunaamini kipindi kifupi kijacho tutakuwa na watalii hawapungui milioni 1 Zanzibar. Kwa hali hiyo, lazima tujitayarishe kwa kusomesha vijana taaluma za afya, lakini vile vile kuweka mazingira mazuri kabisa ya hospitali yetu. Wazanzibari mpo? Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa, kwanza kwako wewe kwa kuweza kutusaidia muda wote, nafanya kazi na wewe bega kwa bega. Mwenzangu hapa akasema tuko nyuma yako. Hatuko nyuma yako, tuko bega kwa bega. Kwa hivyo tunakushukuru sana, umefanya kazi na sisi bega kwa bega, na tunaamini kwamba utaendelea kuwa na sisi bega kwa bega. Tunamshukuru Rais wa Zanzibar, tunamshukuru makamu wa kwanza, tunamshukuru makamu wa pili, tunashukuru mawaziri wenzangu wote kwa kuwa tunafanya kazi pamoja kwa collective responsibility na tunafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar wote. Mheshimiwa, nitakuwa sina fadhila nzuri kama sikumshukuru sana Mheshimiwa Khalid, Dr. Khalid, waziri wa ujenzi. Mheshimiwa, hapa barabara ulioingia ndani hapa imejengwa jana asubuhi na jana usiku imetoa lami. Ni maajabu, miracles kabisa. Imeondoka usiku imekuwa lami, asubuhi imekuwa lami safi kabisa. Kwa hivyo Mheshimiwa Dr. Khalid namshukuru sana, na nasi hapa tu mpaka panga tupu huko kisha nitaandikia vitu. Asante Dr. Khalid. Mheshimiwa, namshukuru sana AG wetu. AG wetu amefanyia kazi kubwa sana. Mikataba yote ya ujenzi, mikataba ya kusupply vifaa tiba, yote hii alishughulikia kwa muda mchache kabisa, kwa sababu ilikuwa tuna kwa muda wa miezi 6 tumalize kutumia hizi fedha tumeshajenga. Lakini AG wiki moja tu alikuwa anafanya kazi usiku na mchana, tukapata mikataba hii, mikataba mizuri, tumefanya kazi mpaka kumaliza bila matatizo yote. AG, asante sana. Naomba kumshukuru Waziri wa Fedha pamoja na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha pamoja na fedha yote, lakini kwa umuhimu wake Dr. Rahma wa Mipango, namshukuru sana kwa wizara yote ya fedha kwa kazi nzuri aliyofanya kusupport muda wote, fedha zisikwame. Kwa hiyo kila wakati nawaning'inia Dr. Rahma hapati pumzi. Dr. Rahma upo hapa? Alikuwepo. Namshukuru vile vile consultant au mshauri wetu wa mradi huu, Hub Consult, Mr. Habib, kwa kufanya kazi na sisi kwa umahiri mkubwa. Nashukuru sana kitengo chetu cha uhandisi kutoka cha Wizara ya Afya, nashukuru sana, wamefanya kazi nzuri sana. Namshukuru Esteem Enterprises, contractor mkandarasi wetu Esteem amefanya kazi nzuri bila kukusumbua, bila shida. Esteem, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nimalizie hapa baada ya kuwashukuru wote ambao wamesaidia, lakini la mwisho nawashukuru sana wale wote ambao tumewaalika katika shughuli hii wakahudhuria. Bila kuja tuliwaalika, shughuli hii isingefana. Tunaye hapo Dr. Mark Brian kutoka UN, tuna balozi kutoka UAE, balozi kutoka Saudia, kutoka India na balozi wote ambao hapa pamoja na partners wetu wote hao wanatunga mkono muda wote katika masuala ya afya. Na Mheshimiwa, alhamdulillah, kwa ushirikiano wa watu wote hawa tumefikia hapa. Tunakuahidi kwamba yale yote ambayo kwamba umetuelekeza wakati wa ziara yako mle ndani tutafanyia kazi kwa vitendo. Sisi viongozi tutasimamia yale uliotuelekeza kwa magego ya meno, tuone kwamba yanatekelezwa kwa vitendo kwa muda mfupi sana ujao.